Maliki yaumiddin, yeye ndo mfalme wa siku ya Kiyama, kaimiliki ile siku na vilivyomo. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, kwanza wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi lardi illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra. Baada ya parapanda lile la kwanza la kuua kila kiumbe isipokuwa viumbe anaowataka mwenyewe Mwenyezi Mungu, hao ndo watakuwa hawafi. Litafatiliziwa parapanda la mara ya pili sasa. Habibuhu wa Mustafa sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa wala. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, si mwingine bali ni mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumo tena ndani ya nyumba yake. Nyumba za Mwenyezi Mungu katika ardhi ni misikiti, kama alivyohakikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, inna buyuta Allahi fil ardi almasajid, hakika ya nyumba za Mwenyezi Mungu katika ardhi ni misikiti. Japokuwa leo kama mazingira yalivyoharibika, misikiti imekuwa ina watu maalum wanajifanya ya kwao, na wao wanaendesha mambo yao ndani ya misikiti, na kwamba wao hawana zile sifa za kuendesha misikiti isipokuwa kwa jeuri tu. Wamekuwa wao wanaimiliki misikiti hata hawahusiki. Kuna watu wana sifa za kuendesha misikiti. Qur'ani ishaeleza na hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, hasatan hawa watu wanaoitwa watu wa kamati za misikiti ni watu wabaya sana. Yaani wewe hata ukikasirika stahimili tu, maana haki ilivyo huwa inachoma choma. Watu wa kamati ya misikiti ni watu wabaya, Sheikh. Wanataka wafanye mambo katika majumba ya Mungu wanayoyataka wao, hata hayamo ndani ya Qur'ani na Sunna. Lakini hiyo sio maudhui yetu. Mahalu shahidi ni kwamba tumo ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni neema kubwa hiyo. Kuna watu wengi tu wana akili kama sisi, lakini hawataki kabisa kabisa kuingia kwenye majumba haya. Majumba haya yana kheri nyingi. Kumbukeni watukufu wa Islamu, mwanamke mmoja aliweka nadhiri Kwamba atakapojifungua mtoto wake basi awe wakfu kwa ajili ya kushughulikia msikiti tu. Tena akatamka, sio kaweka nadhiri kimoyomoyo kwa moyo, yani moyoni, alitamka haswa akasema, rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, Mola wangu hakika mimi nimeweka nadhiri kwako wewe Mwenyezi Mungu, kilichomo tumboni mwangu kiwe wakfu kwa ajili ya kushughulikia dini, haswa kwa ajili ya kushughulikia msikiti. Msikiti wenyewe Baitul Maqdis au Baitul Muqaddas. Huyu mwanamke anaitwa Bibi Hana, ndo mama yake Bibi Maryam binti Amran. Na wakati huo Maryam binti Amran yuko kwenye tumbo la huyu Bibi Hana. Bibi Hana mjamzito, ana ujauzito wa Bibi Maryam binti Amran. Na Bibi Maryam binti Amran, baba yake mzee Amran alikuwa mtu mzima sana. Baada ya kuweka mimba tu akafa, hata hakumshuhudia mwanawe. Lakini mzee Amran alikuwa mcha Mungu na mkewe mcha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie tupate wake wacha Mungu. Hata hawa tulionao Mwenyezi Mungu awabadilishe tuwe wacha Mungu. Maana Mungu anaweza kufanya lolote. Anaomba baada ya kuwa yeye ni mjamzito, anaomba kilichomo tumboni mwake endapo kitazaliwa basi kiwe wakfu kwa ajili ya kushughulikia msikiti tu. Anamtoa wakfu mwanawe. Si jambo dogo hilo, watukufu wa Islamu. Na kweli alipomzaa tu alisikitika, maana yeye akili yake ilikuwa inajua kwamba huyu mtoto aliyomo tumboni ni mtoto wa kiume. Lakini baada ya kumzaa tahamaki akaona kazaa mtoto wa kike, akasikitika, akasema rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani ar-rajim. Huyo Bibi Hana huyo baada ya kujifungua anasema rabbi inni wada'tuha untha, Mola wangu hakika mimi nimemzaa mtoto wa kike. Wallahu a'lamu bima wada'at, na Mwenyezi Mungu anajua sana ni mtoto gani kazaa. Lakini yeye anazungumza kwa masikitiko. Yeye alikuwa anajua atazaa mtoto wa kiume. Wanaume ndio viongozi. Huyu mama alikuwa anajua kama wanaume ndio waliopewa mamlaka na Mwenyezi Mungu, sio mwanamke. Lakini leo sisi madaraka yote tunawapa wanawake. Unaona tunavyokwenda sivyo. Mwenyezi Mungu anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake. Wewe unabadilisha, hata kama ukusema unaweza kubadilisha wewe kivitendo tu, ukasema an-nisa'u qawwamatu 'ala ar-rijal, kwamba wanawake ndio wasimamizi wa wanaume. Unatafuta pesa wewe dola 20,000, unamkabidhi mkeo awe anakwenda Dubai na Bangkok, anakwenda kukusanya mali analeta huku, na wewe mwenyewe unaona raha kabisa. Tena wakati mwingine akikuletea zawadi ya seruni basi na kilemba, umekaa kwenye baraza ya nyumba yako au kwenye ukuta, kwenye baraza ya msikiti, unazungumza na marafiki zako, mnakunywa kahawa, anaweza akakuuliza hiki kilemba high quality umepata wapi? Basi wewe mwenyewe unajisifu kabisa, unazungumza kwa fahari. Si mama watoto wiki iliyopita alikuwa Dubai.
Sasa ndo nini mama watoto wako wewe akiwa Dubai? Subhanallah, anakwenda peke yake Dubai, anapanda ndege hapa mpaka kule peke yake, anafikizia hoteli. Hujui amepita mambo gani kule. Kakataza Mtume, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama kakataza kumruhusu mwanamke kutembea peke yake. La yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhiri an tusafira wahdaha masirata yawmin wa laylatin illa ma'a dhi mahramin alaiha. Si halali kwa mwanamke yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho kusafiri peke yake mwendo wa kutwa au kucha, ila afatane na mtu wa haramu yake. Wewe unafikiri maneno ya mchezo hayo? Wanawake wameumbiwa huruma, shekhe. Anaweza kupatwa na tatizo dogo tu, wewe ukamsaidia, unamsaidia kama Muislamu mwenzio, basi tayari na yeye anataka kulipa fadhila. Awe baba we, sijawahi kupata kuona mi ulimwenguni hapa mtu mwenye huruma kama weye, sina hata cha kukulipa, sijui nikulipe nini. Na shaitani anaingia hapo hapo, anakuja kwako wewe sasa shaitani. Basi mama, hujui cha kunilipa mie? Unaona kazi hiyo? Tayari mambo yanavurugika. Wewe mwenyewe unaona ndo fahari, ndo sawasawa, mkeo kutoka hapa mpaka Bangkok peke yake, unaona sawa sawa tu, lakini sio sawa ndugu zangu, sio sawa kabisa. Kwa hivyo tukirudi katika maudhu ni kwamba yule Maryam binti Amrani alipozaliwa, mama yake alijua kazaa mtoto wa kiume, lakini baada ya kumwona wa kike akaanza kusikitika na kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi inni wada'tuha untha, Mola wangu hakika mimi nimemzaa mtoto wa kike, wallahu a'lamu bima wada'at, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi ni mtoto gani kazaliwa, kamzaa mtoto wa aina gani, wa kike au wa kiume, Mungu anajua zamani. Walaisa dhakaru kal untha, na mwanaume si kama mwanamke shekhe. Mwanaume kapewa daraja, mwanaume ni kiongozi. Yule mama akasema, wa inni sammaituha Maryam, na hakika mimi nimemwita jina lake Maryam. Kwa lugha ya kule Maryam maana yake ni mtumishi wa Mungu. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim, na hakika mimi ninamkinga kwako Mwenyezi Mungu yeye na kizazi chake wasikaribiwe na shaitani aliyelaaniwa. Katika tafsiri ya Imam Abil Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir rahimahullah, anasema katika aya hii, anasema kwamba kaandika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema kullu mauludin yamassuhu shaitanu illa Maryama wabnaha, thumma tala hadhihi alaya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila mtoto anayezaliwa lazima wa kwanza kumgusa mtoto huyo ni shaitani. Wewe si unaona raha kushika mtoto mchanga? Basi wa kwanza anayeona raha kumshika mtoto mchanga ni Ibilisi. Illa Maryama, isipokuwa Maryam binti Amran wabnaha, na mwanawe Nabii Isa. Kwa sababu gani? Kwa dua ya Bibi Hanna pale aliposema wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim. Kwa sababu Bibi Hanna aliomba kwamba Maryam binti Amran na atakachokizaa wasiguswe na shaitani, wasikaribiwe. Ibilisi ndo anakuwa wa mwanzo kumgusagusa mtoto. Basi kama bahati mbaya tena ndo inakuwa mtihani, anakuwa mtoto mwenyewe akibilisi bilisi bilisi. Haki haisikilizi wala haikubali wala haifuati. Keshaguswa na Ibilisi laanatullahi alayhi.
Kwa hivyo ndugu zangu, jana tulikuwa tunaitafsiri Suratul Fatiha. Walillahi alhamdu, tuliishia katika Maliki Yaumiddin au Maliki Yaumiddin, kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mfalme wa siku ya malipo, kaimiliki ile siku yenyewe na vilivyomo katika siku ile. Yeye ndo mmiliki, yeye ndiyo mmiliki wa siku yenyewe na vilivyomo katika siku ile. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Maliki Yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Watukufu wa Islamu, ukisikia siku ya malipo unaona kama kitu simple, kitu chepesi, lakini ndugu zangu, ni siku nzito, siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni siku nzito kama ilivyoelezwa mwisho wa suratu Abasa watawalla. Mwenyezi Mungu anasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nun yughnihi. Siku ya malipo hiyo Sheikh. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku hiyo mtu atamkimbia ndugu yake aliyetoka tumbo la mama yake, baba mmoja mama mmoja, toka nitoke. Waarabu wanaita shaqiq, ndugu yake haswa haswa, anamkimbia siku hiyo. Na sababu ya kukimbiana, kwa sababu siku hiyo ni siku ya kizaazaa, mtu atatamani kuomba msaada lakini hatosaidiwa, kwa sababu kila mtu siku hiyo lake limemtosha. Hata sasa hivi dalili inaonyesha kuwa tumefika katika nyakati zinazokaribia kiyama. Unajua sasa hivi unaweza kufikwa na tatizo lolote, ukenda kwa ndugu zako Waislamu au ndugu zako kabisa wa damu, basi wakawa wanakutizama tu. Tena wakati mwingine uwezo wanao kukusaidia, lakini wanakutizama tu. Dalili hiyo shekhe, au wanakucheka. Dalili hiyo shekhe kwamba kiyama kinakaribia. Na siku ya kiyama ndio itakuwa hivyo. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku hiyo mtu atamkimbia ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, wa ummihi, na mama yake mzazi, wa abihi, na baba yake mtu anamkimbia, wa sahibatihi, na mkewe anamkimbia, wa banihi, na wanawe alowazaa. Likulli mri'in minhum, kila mmoja siku hiyo katika wao, yaumaidhin sha'nu yughnihi, jambo lake limemtosha mwenyewe siku hiyo. Hakuna kusaidiana shekhe. Siku nzito, siku ya kiyama ni siku ambayo inatisha, lazima watu waogope. Lakini wale waumini wa kweli siku hiyo Mwenyezi Mungu ameweka ahadi atawanusuru. Ameweka ahadi katika aya nyingi ndani ya Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu atawanusuru wale walioamini, pamoja na mitume atawanusuru mitume pamoja na Waislamu wa kweli, sio Waislamu wa kudanganya danganya, Waislamu wa kweli. Muislamu wa kweli ni yule ambaye dhahiri yake kama batini yake na batini yake kama dhahiri yake, yani ndani ya siri yake yuko kama hivyo unavyomwona, na hivyo unavyomwona na ndani yuko hivyo hivyo. Huyo ndo Muislamu wa kweli, tofauti na wanafiki. Wanafiki ni wale ambao dhahiri yao tofauti na ndani yao, yani unavyomwona sivyo alivyo. Yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, wanafiki ni wale ambao wanaosema yasiyokuwemo nyoyoni mwao.
Unaweza kumkuta mtu anaongea lugha nzuri kama Mwenyezi Mungu alivyotusifu sisi binadamu katika Hadithul Qudsi, anasema laqad khalaqtu khalqan alsinatuhum ahla min alasal, kwa hakika nimeumba viumbe wangu lugha zao ni tamu kuliko asali. Wanadamu wanaokusudiwa hapo. Binadamu anapoamua kupamba neno lake utaona raha Sheikh kumsikiliza, lakini kumbe wakati mwingine hayuko kabisa hivyo anavyoongea. Unaweza kumwamini kabisa ukasema huyu ni katika wacha Mungu, kumbe huyo ndo mtu mbaya kweli kweli Sheikh. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atunusuru na unafiki. Mtume mwenyewe katika jumla ya dua zake alikuwa anaomba Allahumma Allahumma hassin farji wa hassin wa tahhir qalbi minan nifaq, Mwenyezi Mungu nilinde tupu yangu. Mtukufu wa daraja huyo, mtu aliyesifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hatamki uzushi wala utashi wa nafsi, huyo ndio Mtume Muhammad. Anasema watahhir qalbi minan nifaq, na utakase moyo wangu kutokana na unafiki. Ikiwa mtume wa Mungu anaomba atakaswe na unafiki, we na mimi tuzidishe dua. Huyo mjumbe wa Mungu Sheikh, kiumbe mtakatifu kabisa, lakini bado anaomba atakaswe na unafiki. Qur'ani na ibra. Mitume wote ukiangalia, mitume wote walikuwa wanamwomba Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa hayo wanayoyaomba wao washapewa, lakini bado wanaomba we Mwenyezi Mungu we. Kama Nabiyullahi Suleiman ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam anasema wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, na uniingize kwa rehma yako katika kundi la waja wako waliowema. Yeye tayari ni mja mwema zamani, lakini bado anaomba aingizwe katika waja wa Mungu waliowema. We na mimi inabidi tuzidishe dua Sheikh. Tuzidishe dua, maana tunajifanya wema lakini sio wema sisi, wachafu, tumechafuka kwa madhambi na maasi. Unaweza kumkuta mtu shekhe kama mcha Mungu, lakini kumbe ana mambo mazito. Kwa hivyo ndugu zangu, siku ya Kiyama ni siku nzito sana, ni siku ya kulipwa watu matendo yao. Tena Mwenyezi Mungu mtukufu anasema siku hiyo, wanufikha fi suri, litapulizwa kwanza parapanda la Kiyama, baragumu. Katika Suratu Zumar Mwenyezi Mungu anasema litapulizwa kwanza parapanda lenyewe la Kiyama. Fasaiqa man fi samawati wa man fil ardi, watakufa au kitazimika kila kilichomo mbinguni na ardhini, Sheikh, illa man shaa Allah, isipokuwa wale ambao Mungu mwenyewe atakuwa amependa wawepo, watabaki katika baragumu la kwanza. Wafasiri wanasema ni wale malaika wakubwa wakubwa kina Sayyiduna Jibril, Mikail, Israfil, Israil, wale watakuwa bado wapo parapanda la Kiyama, wale hawafi. Na wengine wakasema hata huyo shaitani Ibilisi hatakuwa bado yupo vile vile. Unaona kazi hiyo? Huyu jamaa mbaya, huyu jamaa ni kiumbe mbaya. Ndio maana Mwenyezi Mungu sisi anatutaka kila wakati tumuombe msaada, yeye atulinde naye. Huyu Ibilisi kiboko, Sheikh. Tena Ibilisi hawafati watu waliopotea, anawafata watu walioongoka. Yeye mwenyewe kawahi kujigamba, anasema ahlaktu nnasa bilhawa wayahsabuna annahum muhtadun, Nimewaangamiza watu kwa matamanio ya kilimwengu, hali ya kuwa wenyewe wanadhani kuwa wameongoka. Maana mtu anaweza kuwa anaswali swala tano, anafunga Ramadhani, anasoma Qur'ani, anafanya mambo ya khairati mengi tu, lakini ana yake mengine. Basi akajiona kwa kule kuswali swala tano kwake na kufunga kwake Ramadhani na kusoma kwake Qur'ani na kufanya mambo ya kheri kheri yale, akajiona yeye keshaongoka, kumbe kaangamia. Ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu hadha li'amri fil qiyasi badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Unamuasi Mwenyezi Mungu hali ya kuwa unadhihirisha mapenzi yake. Jambo hili kwenye kipimo halishikiki, Sheikh. Kama mapenzi yako yangalikuwa ya kweli ungemtii, kwa sababu kipenzi kwa kipenzi chake ni mwenye kumtii. Mtu anayempenda anamtii. Sasa Ibilisi, ndugu zangu Waislamu, ni kiumbe mmoja wa ajabu. Ndo anasema ahlaktu nnasa bishahawat, nimewaangamiza watu kwa matamanio. Wayahsabuna annahum muhtadun, na wenyewe wanadhania kuwa wameongoka kwa kule kufanya khairati zile nyingine, kaswali, kafunga, kasoma Qur'ani, kafanya mambo ya kheri, katoa sadaka, kafanyaje sijui, mwenyewe anajiona ataingia peponi na kesha kuwa mja mwema kwa kufanya vile. Lakini anaswali swala tano, anafunga Ramadhani, anatoa sadaka, anasoma Qur'ani, lakini ana yake mazito. Wakati mwingine ana mke na ana bibi wa pembeni, hawara. Mtu anaswali anakuwa na hawara tena. Wenyewe wanaita nyumba za kupumzikia. Unapumzika kitu gani? Upumzike, ushafika peponi. Peponi ndo kuna kupumzika, Shekhe. Maana huko akakutayarishia Mwenyezi Mungu watoto wa nguvu peponi. Mwenyezi Mungu akatuwezesha hao hurun ain inshallah siku ya Kiyama. Wa nguvu hao. Hawa hawana unafiki hao. Sio kama hawa wa hapa. Hao safi. Alimamu Abu Lithi Samarkandi, bwana mmoja anaitwa Imamu Nasru ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Ibrahim As-Samarkandi Al-Hanafi, anasema katika vitabu vyake kaandika hadithi za Mtume. Anasema katika vifua vyao wale wanawake wa peponi kuna kitu kama skrini hivi, kama kioo cha TV. Yaani vile anavyokupenda unaona kabisa. Kama anakupenda 100% unaikuta imejichora kabisa, I love you 100%. Unafikiri mchezo, Sheikh? Hapa duniani hapa uongo mtupu. Sio wote, lakini wengi waongo, Sheikh. Wewe unamwamini 100%, kumbe yeye anakulaghai tu. Baba Masudi, mimi nakupenda kuliko wanaume wote duniani, kumbe ana mibuzi yake kibao pembeni. Wewe hujui maskini. Aibu ile itafichuka siku ya Kiyama. Ndio maana nikakwambia ni watukufu wa Islam, siku ya Kiyama ni siku nzito. Yaumuddin, yauma tubla sarair, siku hiyo siri zitafichuka, Sheikh. Wewe unaamini kabisa watoto wako wote hao ni wa kwako, na unawaambia kabisa marafiki zako, yule Bi Zubeda nilimoa kule Mafia ndio nimepata naye hawa watoto 7. Alhamdulillah, watoto 7 hawa. Kumbe watoto wako wewe wawili tu, wale watano wote wamepachikiwa na watu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanawake namna hii hawafai. Usioe mwanamke kama huyo. Ndio unatakiwa utafute mwanamke mcha Mungu, Sheikh, ili upate kizazi cha kwako cha halali. Sio unaoa mwanamke anakwenda kukusanyia mbegu nyingine anakuletea. Siku ya Kiyama zile mbegu zitakimbilia kule kule zilikotoka. Wewe ndio unaanza kushangaa, aka kumbe hawa walikuwa sio watoto wangu hawa. Yaani huyu Abedi si mwanangu, kumbe huyu.
Yauma tubla sarair, siku hiyo siri zitakuwa wazi wazi. Sheikh, siku ya Kiyama ni siku nzito, ina mambo, matukio mengi ya ajabu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atulinde na misukosuko ya siku ya Kiyama. Maliki yaumiddin, yeye ndo mfalme wa siku ya Kiyama, kaimiliki ile siku na vilivyomo. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, kwanza wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi lardi illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra. Baada ya parapanda lile la kwanza la kuua kila kiumbe isipokuwa viumbe anaowataka mwenyewe Mwenyezi Mungu, hao ndo watakuwa hawafi. Litafatiliziwa parapanda la mara ya pili sasa. Fa idha hum qiyamun yanzurun. Na ndio maana siku ya Kiyama imeitwa yaumul qiyama. Kwa sababu gani? Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku hiyo ni siku ambayo watasimama watu mbele ya Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote. Yaumul qiyama. Fa idha hum qiyamun, baada ya parapanda la pili watu tahamaki, watu wote washatoka makaburini, wamesimama. Yanzurun, wanaangalia nini kitafanywa kwao. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atuhifadhi siku ya Kiyama. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, na ardhi itameremeta, itang'ara kwa nuru ya Mola wake. Nuru ya Mwenyezi Mungu itazagaa, ardhi yote itageuka, inang'aa, inameremeta. Wa wudia alkitabe, na kitabu cha matendo kitaletwa kiwekwe mbele ya hadhara. Wajia bin nabiyin, na wataletwa manabii, washuhada, na mashahidi. Wa qudhiya bainahum bilhaqi, na patahukumiwa baina yao viumbe kwa haki tupu. Wa hum la yudhlamun, na wao hawatodhulumiwa. Sheikh, hakuna dhulma siku hiyo, kwa sababu anayewalipa waja siku hiyo ni yule aliyewaumba. Yeye ni haki na mambo yake yote haki tupu. Hadhulumiwi mtu siku hiyo, hakuna kupunjwa. Utakalofanya utalipwa tu. Siku nzito kweli kweli, Sheikh. Siku hiyo ukinusurika ndo ushanusurika, peponi moja kwa moja daima peponi, na ukiangamia ndo umeangamia, motoni moja kwa moja daima. Mwenyezi Mungu atunusuru na moto. Kama huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, utastaajabu watu bado wanabobea tu katika mabalaa, maasi na madhambi. Utasingizia kitu gani? Mashaitani wote wamefungwa. Mtume kishatuambia sisi kwamba mashaitani wamefungwa. Wewe kitu gani kinachokufanya wewe uendelee na mabalaa yako? Unajua kuna watu wengine hawana akili, wanajua swaumu iko mchana tu. Unajua watu wengine akili zao finyu sana. Unajua akili finyu hii inakujaje? Hawataki kukaa na wanawachuoni tena, wanawaombea wafe kabisa. Yule bwana maneno yake yamezidi, yule akifa tutapumzika. Yaani wewe unatuombea tufe? Wewe mzee uogopi? Unataka uishi unavyotaka wewe tu hapa. Lazima wale watu waliojua kitabu cha Mungu waeleze ukweli ulivyo, hata kama wataombewa kufa. Hatari kubwa. Yeye anataka aishi anavyotaka yeye. Kama yuko mtu mmoja alinunua kitabu chake Riyadhus Salihin, mle ndani kuna hadithi za Mtume, akaikuta moja inasemaje? Ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allahu bidhalika alyawmi wajahahu 'anil nari 70 kharifa. Mja yoyote Muislamu atakapofunga swaumu ya sunna, basi Mwenyezi Mungu atamweka mbali na moto siku ya Kiyama urefu wa mwendo wa miaka 70. Unawekwa mbali na moto Urefu wa mwendo wa miaka 70, 70 kharifa ai 70 sana. Yule bwana akafanya safari mpaka nyumbani kwa mkewe, akamwambia, mke wangu, nimepata kitabu kinaitwa Riyadhu Salihin, kuna hadithi za Mtume. Moja inasema ukifunga siku moja saumu ya sunna unawekwa mbali na moto wa Jahannam siku ya Kiyama kwa urefu wa mwendo wa miaka 70. Sasa mimi nimeona fadhila hizi zisitupite, mi kesho nitafunga, nishatia nia. Haya, mume wangu funga, na mimi Mungu akipenda siku nyingine nitafunga. Sawa. Kaamka yule bwana swaim, kafunga. Kufika saa 7 mchana, mwanamke kawapikia chakula watoto, anataka kuwapakulia chakula, na yeye anamwambia, na mimi usinisahau sahani moja. Yule mwanamke akashangaa, mume wangu, si umesema umefunga wewe? Akasema, lete chakula wewe, sahani moja, hujui kusoma. Lete chakula wewe. Nimekwambia lete, wewe lete tu, unauliza uliza nini? Si nilikwambia nimefunga? Ndio. Wewe lete, afu baadaye nitakuelimisha, hujui chochote. Mwanamke kwa kumtii mumewe kapakua chakula akajaza sahani akampelekea. Yule bwana akapiga kile chote, kala chote kamaliza. Alafu mwanamke anamuuliza mumewe, sasa mume wangu umesema umefunga, mara tena nikupe chakula, umekula umeshiba kabisa, ndio imekuwaje sasa? Saumu ilikushinda, unaumwa au una matatizo gani? Akamwambia, siumwi wala sina tatizo lolote, sina problem yoyote. Mtume kasema ukifunga siku moja unawekwa mbali na moto urefu wa mwendo wa miaka 70. Yote ya nini? Mimi nataka swaumu ya nusu siku, mimi miaka 35 inanitosha kuwekwa mbali na moto. Haya. Jamani, kuna swaumu ya nusu siku? Swaumu tunaambiwa min tului alfajri ila ghurubi shamsi. Haya, nusu siku imetoka wapi? Ndio maana nikakwambieni Waislamu, sisi tunaharibikiwa mambo yetu kwa sababu hatutaki kukaa na wanawachuoni. Kusoma hatutaki, kuuliza hatutaki, wala kukaa na wanawachuoni wakawa wanasema sisi tunasikiliza, hatutaki. Ndio maana unaona tunaharibikiwa kila kitu. Yule bwana imemjia tu kichwani mwake kwamba pengine iko saumu ya nusu siku, lakini kama angeenda kwa mwanawachuoni akauliza, angeambiwa min tului alfajri ila ghurubi shams. Saumu ni kutokea pale inapoingia alfajiri, inapochomoza alfajiri mpaka jua linapozama, ndo saumu imefikia kiwango chake. Na kadhalik watu wanajua kama saumu ni mchana tu, hawajui saumu ndugu zangu ni usiku na mchana, isipokuwa saumu ya mchana kuna mambo mengi tu, lakini usiku kuna mambo machache. Usiku unaruhusiwa kula, unaruhusiwa kunywa vinywaji vya halali, unaruhusiwa kukutana na mkeo kimwili, kufanya tendo la ndoa, lakini mchana uruhusiwi vyote hivyo. Kuna mambo usiku yanaruhusiwa na kuna mambo mchana hayaruhusiwi, lakini mambo ya haramu yote mchana na usiku ni haramu tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama unavyoona katika miezi mingine hayafai, basi na mwezi wa Ramadhani hayafai mno, hayafai zaidi. Hatari kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo siku ya Kiyama ni siku ya malipo, watu watalipwa matendo yao yote walioyafanya. Wa ufiyat kullu nafsin ma kasabat wa huwa a'lamu bima yaf'alun, italipwa kila nafsi ilichokichuma, na yeye Mwenyezi Mungu anayajua mno yale wanayoyafanya waja hapa katika ulimwengu. Mungu anayajua shekhe. Kuna viumbe shekhe wanaandika, kuna viumbe shekhe tunatembea nao, hatubandukani nao, labda uingie chooni au uvue nguo, ndo wanakaa pembeni kidogo. Lakini hao shekhe katusalitishia Mwenyezi Mungu tunao.
Wewe hapo ulipo unao wanne na mimi nina wanne. Kila mwanadamu ana wanne, wawili kuandika mema na mabaya na wawili kukulinda. Mchana wanne, usiku wanne. Alimamu Ibn Kathir katika tafsiri ya Suratul Ra'd kaeleza vizuri, anasema kila mwanadamu, hadithi ya Mtume hiyo, kila mwanadamu ana malaika wanane kwa siku, usiku na mchana, na wanapishana baada salati al-asri na baada salati al-fajri, ndio wanapishana, wanapeana zamu. Wale wanne wa mchana wanaruka, wanateremka wengine wa usiku, na wale wa usiku wanaruka, wanateremka wengine wa mchana. Zamu inakuwa baada salati al-fajri na baada salati al-asri. Hayo maneno yanatoka katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika tafsiri ya aya inasema lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Lahu muaqibatun, mwanadamu ana walinzi wanakulinda shekhi, malaika mbele yako na nyuma yako wamekaa attention, unachokifanya unachokitamka wananukuu, wanaandika shekhi, wanasajili. Shekhi, sijui itakuwaje siku hiyo, siku nzito. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema mtu akishapewa daftari lake siku hiyo ataanza kulalamika, mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Daftari hili lina nini? Jambo dogo kubwa limekusanya tu jamani. Mimi sikujua hata lile la siku ile la kumkonyeza yule mke wa fulani limeandikwa. Yeye anaona dogo. Hakuna dogo shekh, dogo kubwa limo tu. Wawajadu ma amilu hadhira, walioyafanya watahuria yapo mbele ya hadhara. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako hadhulumu hata chembe shekh. Basi ni kitu cha kuogopa, usije ukayafanya mambo alafu ukaja kujuta baada ya kufa. Ipo siku ya malipo, siku ya malipo ipo shekhe. Wewe kwanza huwezi kufikiria wewe ulikuwa wapi mpaka ukawa hapa duniani. Uogopi wewe? Wewe kama umezaliwa Rufiji, hapo ulipo ukikaa ile Rufiji unaiona kabisa kwa jicho la fikra. Nyinyi mnasemaje Waislamu? Kama umezaliwa Mbeya, Mwanza, Shinyanga, Tabora, sijui wapi wapi. Wewe si unaiona Tabora? Huyu mtu wa Tabora anaiona kabisa Tabora ilivyo. Yaani hapo alipo anaiona kabisa Sikonge iko hivi, sijui sehemu gani Kanyenye iko hivi, unaona kabisa. Yeah. Kuna sehemu inaitwa Bachu, unaiona eh? Tabora. Unaiona kabisa Tabora kule ulikozaliwa. Sasa kule ulikotoka mpaka ukaja hapa duniani mbona uoni? Pana siri kubwa hapo shekhe. Au yuko mtu hapa anapaona pale alipotoka mpaka akawa hapa duniani? Kama yuko anyoshe kidole. Atoke wapi? Hakuna mtu anaona kule alikotoka mpaka akawa hapa duniani. Lakini kule tulikozaliwa tunapaona kabisa, unapaona kabisa. Pako hivi, pako hivi, unapaona kwa jicho la fikra. Kuna siri ipi hapo? Iko siri. Unajua kwa nini upaoni pale ulipotoka mpaka ukaja hapa duniani? Kwa sababu ulikuwa umekufa. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara akasema, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi mnamkufuru Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mlikuwa wafu, mlikuwa maiti. Fa ahyakum, yeye akakupeni uhai.
Maiti unaijua? Manii ndo maiti, mbegu za uzazi ndo zimekufa zile. Baada ya kuzimimina kwenye kifuko cha uzazi we siku ile, ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya miezi minne akapulizia roho mle, kapulizia roho mle katika kitu kilichokufa, ndo akakupa uhai. Thumma yumitukum, kisha baadaye atakuueni tena. Thumma yuhyikum, lakini katika hiki kifo cha mara ya pili utakumbuka. Yaani hapa sasa hivi tutakumbuka, tukishakufa kila mtu akiingia kaburini atakumbuka. Hivi tulivyo utakumbuka tu, na siku ya kiyama utakumbuka zaidi. Afu yule jamaa yule nilimwona msikiti wa Lindi yule, utakumbuka tu. Na kama Mungu atajalia tukaingia peponi sisi wote hapa, basi tutakuwa tunakumbushana. Bwana ulisema kweli bwana, ulisema kweli bwana, msikiti wa Lindi siku ile. Tutakuwa tunakumbuka. Fa ahyakum thumma yumitukum, kisha atakuueni tena. Thumma yuhyikum, kisha atakuhuisheni tena. Thumma ilaihi turjaun, kisha kwake mtarejeshwa. Yani baada ya kufufuliwa tutarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, kwa sababu kubwa inayosababisha wewe na mimi tusikumbuke kule tulikotoka ni kwa sababu tulikuwa tumekufa. Lakini sasa kwa sababu tuko hai, tukifa tena tutakuwa tunakumbuka huko mbele katika maisha ya huko. Tunakumbuka kabisa shehe. Kwani watu wa peponi na watu wa motoni watakuwa wanaonana shekhe, na kuzungumza kabisa kama hivi tunazungumza. Mungu ana miujiza shekhe. Kutoka motoni na kwenda peponi mwendo wa miaka 500, tena kwa mwendo wa mshale shekhe. Mwendo wa miaka 500, mwendo wa mshale kutoka motoni mpaka peponi. Lakini Mwenyezi Mungu atajalia kama unavyoona, yani uso kwa uso watu wameonana. Yani kuna kitu kama TV kabisa, lakini ni uhakika live. Yani unawaona wale watu wa motoni kama unavyoona mtu kwenye TV live, lakini mnaongea kila kitu. Yuko mbali kweli kweli huyo, lakini wewe unamuona kama yuko hapa. Kwani wewe umuone mtu wa Amerika uko wakati wewe uko hapa? Amerika mbali mbali gani kule? Au China huko? Mtu yuko China, wewe unamuona yuko hapa. Kwenye kioo chako unamuona kabisa huyu hapa. Tena siku hizi walillahi alhamdu, mpaka simu hizi unaona. Kuna simu inaona kabisa, ina video kila kitu. TV Allahu Akbar. Alafu wewe utengeneze TV Mungu ashindwe? Acha jeuri wewe.
Mzee wewe.
Wewe mzee uogopi wewe? Yaani wewe utengeneze TV Mungu asiweze? Wewe mbona kakutengeneza una akili timamu nini? Atashindwa kutengeneza TV? Jeuri kweli kweli watu wengine Sheikh. Basi watu wa peponi watakuwa wanawaona kabisa watu wa motoni hivi hivi. Tena na kuongea kabisa, watu wa peponi watawauliza kwa kuwajoki wale watu wa motoni. Yaani kama vile kwa kuwa enjoy. Ambia qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Watu wa neema hao, watu wa peponi. Ule umwinyi ni neema ile. Mzee sikiliza vizuri. Wa Makonde kama mpo sikilizeni. Na wa Makonde watu wazuri sana Sheikh. Nitakwambieni kiswa chao kidogo. Maana Makonde akiisikia haki huwa anaikubali moja kwa moja. Makonde tofauti kabisa na watu wengine. Makonde mimi nawapenda sana. Basi namu watukufu wa Islam, watu wa peponi, watu wa neema ndo umwinyi, mamwinyi tena wale. Hawana dhiki maana. Wewe ukisikia mwinyi hana dhiki. Yule bwana na umwinyi wake wanamuonea husda tu. Ni roho mbaya, wanamuonea roho mbaya kwa sababu ameneemeshwa na Allah. Basi kakaa mtu wa peponi Allahu Akbar. Kuna makochi huko, kochi moja hata uuze mali za dunia nzima uweze kulinunua kama lingekuwa linauzwa. Makochi ya kifahari. Ala al-araiki yanzurun, Mungu anasema wataegemea makochi ya kifahari, wanaangalia neema zao walizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe unafikiri sehemu kama hiyo Mungu akuingize kienyeji yenyeji, uwe mchawi hapa alafu akuingize huko? Wewe unazini zini watoto wa watu tu, basi unazini wake za watu alafu akutie peponi Mungu, unafikiri pepo ya mchezo hapa? Acha uzinifu, acha wizi, acha kutapeli, acha dhulma, acha ubakhili. Eti mtu anaswali swala tano anakuwa bakhili. Akiambiwa kuchangia mambo ya Mungu anatoa shilingi 10 au shilingi 100. Mtu ana 200,000 mfukoni anatoa shilingi 10. Shekhe, unaona balai? Utadhani ataingia nazo kaburini zile mali. Utakuja kujuta we siku moja, siku ile ya kutolewa roho utaanza kujuta, afadhali ningetoa sadaka siku ile. Lakini wapi shekhe? Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu hatoichelewesha nafsi ya mtu yoyote muda wake unapofikia wa kuweza kuondoshwa katika ulimwengu. Ukifika muda utakwenda tu shekhe. Sasa wewe unafikiri Mungu anamchukua baba wa taifa atakuacha wewe mjumbe wa nyumba 10 10 bwana? Kwanza mjumbe wa nyumba 10 10 nacho cheo. Huo mshahara una we. Unafahamu Mwenyezi Mungu maskhara na Mwenyezi Mungu Al-Wahidul Qahhar. Kamchukua baba wa taifa atakuacha wewe. Famasiarani. Makamu wa rais kamchukua. Tena maana afadhali baba wa taifa aliugua. Afadhali mwalimu aliugua. Akaenda Uingereza kutibiwa, Mtakatifu Thomas, London. Lakini Dr. Omar Ali Juma hakuugua wala nini. Ndio alikuwa makamu wa rais katika serikali ya awamu ya tatu. Mtu mkubwa shekhe. Waarabu wanasema naibu fa'ilin fa'ilan, naibu mtendaji ni mtendaji shekhe. Kwa hiyo ukisikia makamu wa rais ni rais huyo. Akitokewa na dharura rais yeye anashika nafasi, si mtu mdogo. Lakini Allah alikwenda hapo, Dr. Omar Ali Juma alikwenda hapo uwanja wa Sabasaba, viwanja vya Sabasaba zamani. Siku hizi vinaitwa viwanja vya Mwalimu JK Nyerere vile. Tunataka kuenzi jina la baba wa taifa. Basi kenda kafanya shughuli zake safi mchana kutwa, safi kabisa. Kurudi nyumbani anajisikia sikia vibaya, kumbe ndo sakratul mauti inaanza kumthibitikia. Maana kifo kina ulevi, kina maumivu. Maumivu yenyewe mpaka yanakulewesha, ndio ikaitwa sakratul mauti. Kilevi cha kifo kimemvaa, kilevi cha kifo, sakratul mauti ishaanza kumvaa. Anawaambia watu wake, jamani, mimi sijisikii vizuri, acheni nipumzike. Basi kule kupumzika ndo anaondoka kabisa. Ndio maana tunasema mtu atahadhar, hata ukiwa unataka kulala mtaje sana Mwenyezi Mungu, atakulinda na mabalaa huko tunakokwenda. Wewe unakwenda kutaja vitu vya ajabu ajabu, eti Veronica. Veronica atakusaidia nini? I love you Veronica. Veronica atakufaa nini wewe? Taja Mungu wako Sheikh. Pengine unaweza kulala usiamke mpaka siku ya Kiyama, au unaenda kuamkia kaburini huko, yanakudhihirikia mambo mengine kabisa usiyoyazoea. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na adhabu ya kabri na atulinde na balaa la siku ya Kiyama. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu
Watu wa peponi waulizwa
katika wale watu wa peponi wakiwa wanawauliza watu wa motoni, An qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, kwamba sisi tumekushapata kile alichotuahidi Mola wetu ni kweli. Alisema tukimcha atatuingiza peponi, tutaneemeka. Kweli tuko kwenye neema kama hivi mnavyotuona. Wamevaa miguu ya hariri, Sheikh, hariri nzito na hariri nyepesi. Halafu nguo za peponi huwezi kuona mpaka ule mshono huwezi kuona, yaani iko kama hapa tu, yote iko hivyo. Wewe ushaona nguo kama hiyo? Hata akishona mwa Amerika lazima mshono utajua hapa umepita uzi. Ile iko kama hapa yote, nguo ya peponi. Allahu akbar, takbir, Allahu akbar. Miujiza mitupu peponi, Sheikh. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Huwezi kuona mshono, Sheikh, nguo ya peponi. Wamevaa miguo yao ya hariri, hariri nzito nzito na hariri nyepesi, Sheikh. Miguu ya kifahari, wamekaa kwenye viti vya kifahari, majumba matofali ya dhahabu, matofali ya fedha. Wewe huko mtu ataugua kweli? Wewe lete kwa akili tu, ukae wewe sehemu mchanga wake dhahabu, mchanga wake fedha, utaumwa? Hii kuumwa si uchafu uchafu, mavumbi manini. Sasa kule hamna vumbi mzee, peponi kuzuri tu. Halafu mizigo, unaletewa mizigo wewe 40 ndo maskini. Mizigo wanawake wazuri wazuri yani. 40. Yaani wewe ndo maskini wa peponi. Allahu akbar. Na unapewa nguvu za kutumia mizigo 100 kwa siku. Yaani hii 60 hii imekaa kama akiba tu. Unawake 40 na unapewa nguvu za kutumia wanawake 100 kwa siku. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atuingize peponi inshallah, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu.
Allahumma amin.
Na unapewa nguvu ya kuweza kula chakula cha watu 100 na vinywaji vyake, kwa sababu watu wa peponi watatanuka dhiraa 60, Sheikh. Urefu wao dhiraa 60. Ndio Mtume alivyoeleza sallallahu alaihi wasallam katika Asahul Kutubi zile za Bukhari na Muslim. Dhiraa 60 mtu wa peponi, Sheikh. Upate kujifaidi, unakula vyakula vya kutosha, na hakuna kujisaidia haja kubwa wala haja ndogo. Ukijihisi unataka kujisaidia, basi unatokwa na uruq, unatokwa na jasho. Tone moja la jasho la mtu wa peponi likidondoka duniani, dunia nzima itanukia manukato ya ajabu. Tone tu la jasho la mtu wa peponi. Sasa wewe unafikiri uwe mchawi atakuingiza huko Mwenyezi Mungu? Ndio inabidi tuache mambo mabaya mabaya. Wewe wenzio wamelala, unageuka paka, nyau nyau, unasumbua wenzio. Mambo gani haya? Hatari sana. Tena wengine mpaka mwezi wa Ramadhani balaa. Basi watukufu wa Islamu, wale watu wa peponi watasema naam, na sisi tumekwisha pata kile alichotuahidi Mwenyezi Mungu kwamba keshatutia motoni. Sasa watu wa motoni watasema afidhu alaina min almai au mimma razaqakumullahu, tudondosheeni maji ya huko peponi japo tone moja au punje moja tu ya riziki ya huko peponi. Watu wa peponi watajibu kwa nyodo, inna Allaha haramahuma ala alkafirin, Mungu alisema ni haramu vitu vya huku kupewa nyie makafiri. Kwa hiyo hapa hiyo itakuwa ngumu, wanasema watu wa peponi.
Allahu Akbar.
Itakuwa ngumu. Basi hapo ndo atatangaza mtangazaji, al-la'natullahi ala dhalimin, kwamba laana ya Mungu iwe juu ya madhalim. Madhalim ndio watu wa motoni. Mwenyezi Mungu atulinde tusiwe katika hao.
Amin.
Watukufu wa Islamu,
Wale.
kunatakiwa juhudi, kunatakiwa juhudi, na juhudi yenyewe si nyingine bali ni kujipamba katika kundi la waja wa Mungu waliowema. Ndio maana Mungu anatutaka hivyo sisi, ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi iliyetulizana, irji'i ila rabbiki, rudi kwa Mola wako, radhiyatan mardhiya, Hali ya kuwa uko radhi na yeye akuridhie. Fadkhuli fi ibadi, basi changanyika katika kundi la waja wangu wema. Wadkhuli jannati, na uingie katika pepo yangu. Sio utaambiwa siku ya kufa tu, unaambiwa kuanzia sasa uingie katika kundi la waja wa Mungu wema. Sio wewe unawakebei waja wa Mungu wema alafu unataka uingizwe peponi. Uchanganyike nao waja wa Mungu wema hapa duniani na wewe uwe mwema, ndo salama itapatikana. Shekhe anasema fadkhuli fi ibadi, basi haraka ingia katika kundi la waja wangu wema. Wadkhuli jannati, na uingie katika bustani ya pepo yangu. Huwezi kuingia peponi bila ya kwanza kuwa mwema bwana. Kwanza uwe mwema ndio uingie peponi. Kwa kumalizia, nilikuwa nataka nikutajieni wale, tunakumbushana wale watu saba watakaofunikwa na kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu. Tulikuwa katika kuichambua Yaumuddin, aya ile Maliki Yaumiddin, Mwenyezi Mungu ni mfalme wa siku ya Kiyama, siku ya malipo. Basi kuna watu saba ambao watafunikwa na kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku nzito. Maana Mtume anasema kutoka kwenye jua mpaka kwenye kichwa cha mwanadamu kutakuwa na urefu wa maili 1 au 2. Hivi sasa hivi jua lilipo na hapa tulipo sisi, wataalamu wanasema zaidi ya maili 93 milioni. Wengine wanasema 99 sasa milioni, maili 99 milioni Sheikh, kutoka hapa tulipo mpaka kwenye jua. Na watu wanataharaki, jua kali bwana, jua kali, wanahangaika watu. Naam. Sasa tizama maili 93 milioni au maili 99 milioni, si balaa hilo? Lakini bado sisi tunahangaika hapa, jua kali, jua kali, joto joto, maili 99 milioni Sheikh. Sasa siku ya Kiyama zinafutwa maili zote, zinabaki maili 2 au maili 1. Kizaazaa hicho Sheikh. Sasa kuna watu watafunikwa na kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu, watakuwa wametulia kabisa. Watakingwa na Mwenyezi Mungu, jua lisiwapate, watakingwa na arshi ya Mwenyezi Mungu. Mtu wa kwanza, imamun adilun, imamu mwadilifu. Imamu sio lazima kuswalisha, kiongozi yoyote tu aliye mwadilifu. Hata ukiwa baba kwenye nyumba ukawa mwadilifu kwa watoto wako na wake zako na nini, basi wewe unakuwa imamu na adilun, imamu mwadilifu. Imamu ni kiongozi, lakini tuchukulie huyo huyo anayeswalisha. Unapowaswalisha watu, tabia ya maamuma huwa wanaiga kila anachofanya imamu wao. Ukinyanyua mikono na wao wananyanyua, maamuma wanafuata imamu wanavyofanya. Ukifunga mikono yako na wao wanafunga, au ukiachia na wao wameachia, kama wale ibadhi. Ibadhi wao wanaachia, basi na wao wanaachia maamuma. Ukirukuu na wao wanarukuu, ukiitadil na wao wameitadil, ukisujudu na wao wamesujudu. Basi ukitoka msikitini kama unaenda nyumba ndogo, wanatizama wale maamuma, huku tena wapi? Maana wengine wanakujua, wanajua hapa imamu hana mke hapa, ndio ushaingia mle, unakwenda kupumzika. Basi na wao nao watatafuta nyumba ndogo ndogo zao za kupumzikia, pengine ndo suna suna zenyewe. Unaona balai. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukiwa kiongozi utahadhari sana bwana. Watu wengine wanakuchukulia wewe kama mtume ujue, au wanakuchukulia wewe kama sahaba. Wanajua kila unalolifanya wewe ni haki tu. Uogope kweli kweli shekhe, unaigwa hivyo.
Hatari sana shekhe, naiga kila kitu, wengine wanaiga kila kitu shekhe. Hata ukifanya makosa wale maamuma nao wanaiga. Imamun adilun, wa kwanza atakayefunikwa na kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu ni imamu mwadilifu. Pili, shabun nashaa fi ibadati llahi tabaraka wa taala, kijana aliyeleleka katika ibada ya Mungu. Ibada ya ujanani ndugu zangu ndo ibada bora. Sio umeona tena kila kitu kimekwisha tena ndo Allahu akbar, utapata lakini kidogo tu, thawabu kidogo tu. Umeona kila kitu kimekwisha tena ndo Allahu akbar. Awe mzee wewe hatari sana. Wazee wengine hatari sana wallahi. Yaani wewe wakati wa ujana wako wewe unashughulika na mambo yako tu, umeona umeishiwa tena ndo Allahu akbar. Imamun adilun wa shabun nashaa fi ibadatillah. Tatu, rajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mungu, wanagombana kwa ajili ya Mungu na wanakuwa pamoja kwa ajili ya Mungu. Labda wewe na rafiki yako mkienda msikitini pamoja, ukikwepa kuswali anakukataa kabisa urafiki. Hiyo ndio inavyotakiwa. Mnakuwa pamoja kwa ajili ya Allah na mnakorofishana kwa ajili ya Allah, sio mkorofishana kwa jambo jingine lolote. Huo ndio urafiki mzuri huo, urafiki wa kutakiana kheri, urafiki wa kutaka tukutane peponi siku ya Kiyama. Nyinyi mnaonaje kama hivi tumekutana hapa kwenye nyumba ya Mungu hapa duniani, alafu siku ya Kiyama tukishaingia peponi, maana peponi kila Ijumaa Idi, peponi kila Ijumaa Idi, alafu siku ya Idi tunakutana tena peponi, tunakumbuka mambo yote haya. Raha sana shehe. Lakini sasa wanga sijui kama watafika huko, labda waache kukwanga. Na mtu wa nne ni rajulun qalbuhu muallaqun bil masajidi, moyo wake kama umetungikwa msikitini, yani kullama salla arada an yauda ila sala, kila akiswali anataka kurudia kuswali tu, hachoki manake kule kumsujudia Mungu. Huyo naye ataingizwa katika hifadhi ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Watu wanataharaki, joto, balaa kubwa, mbingu inakuwa kama shaba iliyoyayushwa, kizaazaa siku hiyo. Na mtu wa tano ni rajulun dhakara Allaha khalian, ni mtu ambaye alokaa mahali pa faragha peke yake, akamkumbuka Mungu wake, akakumbuka na yale makosa aliyoyafanya. Fafadat ainahu, macho yake akabubujikwa na machozi, akawa analia kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makosa aliyoyafanya. Sio wewe tena unatafuta sifa, umeona watu wamejaa msikitini ndio mwongo, shetani mkubwa wewe. Wewe unataka kulia mbele za watu utafuta sifa? Unatakiwa ukae mahali pa faragha. Kama watu wengine akijaliwa kuswali swala za usiku, swala za usiku ni top secret, Sheikh. Afadhali mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu wanaswali tahajjudi kwa pamoja, afadhali. Lakini kama tahajjudi unaiswali peke yako shekhe, na witri na nini,
Ndio kujiuliza.
usimwambie mtu. Baada ya kujua lishachomoza tena mchana, umefanya shughuli zako, umekaa na marafiki zako, usiwaambie kama mimi jana niliamka nikaswali tahajjud. Tena mwingine anafanya makusudi kusinzia kwa makusudi, anataka aulizwe tu. Hey, vipi bwana Abedi, mbona wasinzia? Basi anajibu, si unajua tena qiyamu laili kisimamo. Kisimamo si siri yako wewe na Mungu. Yaani anatafuta asifiwe.
Allahu Akbar.
Kuna vitu top secret wazungu wanaita, ni siri kubwa, kama vile ukitoa sadaka kwa siri au qiyamul laili. Allahu akbar.
Ndo mtu wa sita, tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminu. Mtu aliotoa sadaka kwa siri mpaka mkono wake wa kushoto haukujua kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Unatakiwa ukitoa sadaka iwe top secret, iwe siri, sio kutangaza tena. Yule Abedi alikuwa jana alikuja hapa hana hata senti za chakula, nikampatia 5,000. Sasa huyo unayemwambia ndo atakaye kulipa. Na Mtume anasema kwa mujibu wa Ibilisi, yani Mtume anamnukuu Ibilisi. Ibilisi aliwahi kutamka kumwambia Mtume, na Mtume anatuambia sisi. Alisemaje? Unajua, Ibilisi alisema mtu akitoa sadaka kwa siri anapata thawabu 100. Basi ukimwambia mkeo tu au mwanao, thawabu 99 zinafutwa, inabaki thawabu moja. Inna lillahi khasara wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo unapotoa sadaka kwa siri, basi iwe siri kweli. Ukimwambia mtu mmoja tu, tena sio lazima awe mtu wa nje ya familia, hata mkeo, hata mwanao. Sasa watu wengine hata akija kuomba msaada au jambo lolote la kheri, basi lazima amwambie mkewe au mwanawe. Mama Hamza, hebu nenda kalete ile pesa pale, tumsaidie jamaa huyu, jamaatul khair. Au we Hamza, lete ile pesa tumpe mzee huyu, ana shida. Basi Hamza na mama yake, mama Hamza, wanaanza kuzungumza, baba bwana, saidia watu ovyo ovyo tu. Yule mzee yule mimi simpendi yule. Kaja hapa anaomba msaada hapa, mimi simpendi kwa nini? Si wanaanza kusema. Ujue thawabu 99 zinafutwa, inabaki thawabu moja. Na jambo la mwisho ndo hilo, rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin ila nafsiha faqala inni akhafu Allah ta'ala rabbal alamin. Yani mtu kaitwa na mwanamke kijike cha nguvu, kina mapesa, dhatu mansibin wa jamal, kwanza kaumbwa vizuri, alafu ana maisha mazuri, good time, ana maisha mazuri duniani. Kakuita akakwambia, bana mimi nilichokutia si kingine, mimi sitaki unioe wala nini, mimi nataka uwe bwana wangu tu, yani hawara wangu. Wewe unasemaje?
Kula mitindo zote.
Hapo sasa kazi kubwa, kazi kweli kweli hapo. Watu wengine ndo wanasema mahindi umotea mtu asoko na meno. Kama mfano wewe labda imekutokea hiyo, halafu ukaipanchi hiyo, ukanyofoka katika balaa hilo, Mungu akakunusuru ukuwa naye katika maasi. Shekhe, ukihadithia watu wote watakushangaa, huyu jamaa katoka wapi? Akhera au wapi? Wewe unaitwa na mwanamke ana mapesa halafu mzuri, wewe unamwacha tu hivi hivi. Ama kweli mahindi humwotea mtu asokwa na meno. Kibogoyo akipanda mahindi anaota, lakini mtu mwenye meno yale mahindi kama yanajua kwa yatatafunwa na yeye, hayaoti shekhe. Wewe utafufuliwa pamoja na Nabiiullah Yusuf ibnu Yaqub ala nabiyina wa alayhi salatu wa alayhi salatu wassalam. Maana Nabii Yusuf kaitwa na mtu kweli kweli, huyo Zulekha, Zulekha kweli. Angalieni katika Sharhul Kashafa. Hatari, Nabii Yusuf alikuwa mzuri kweli kweli shekh, na huyo mwanamke alomuita mzuri kweli kweli shekh, huyo Zulekha, Zulekha kweli kweli, ujue kama ingekuwa sio mtume, mimi naona ingekuwa mtihani shekh. Maana mitume wana ulinzi maalum kutoka kwa Mungu. Wewe na mimi hatuna ulinzi, tunajitahidi tu kumwomba Mungu atulinde. Ndio maana tukasema kuna ibadullahi almukhlasin na kuna ibadullahi almukhlisin. Kuna waja wa Mungu waliotakaswa na kuna waja wa Mungu wanaomwomba Mungu awatakase. Ni vitu viwili tofauti. Mimi na wewe tunamwomba Mungu atutakase, wale weshatakaswa kabla hawajaomba.
Huyo Zulekha mwenyewe mzigo kweli kweli, shehe. Angalieni katika Sharhul Kashafa. Hatari shehe. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamstiri yule mama Zulekha. Yule mumewe alikwisha fariki wakati Nabii Yusuf anatoka jela. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia amoe yule. Akamoa, akaja kuwa mkewe Nabii Yusuf yule Zulekha. Alipotaka Zulekha, Mungu alikuwa hajataka bado. Na alipotaka Mungu basi mkono kwa mkono she. Allahu samad. Mara moja ikawa akamoa, na Mwenyezi Mungu akambadilisha akamfanya kijana Zulekha. Pendeza kabisa. Kamoa akawa mke wa Nabiiullah Yusuf ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Basi bora mwanamke akikutamkia namna hiyo, wewe umwambie tumuogope Mwenyezi Mungu. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Wewe ukinitaka mimi katika mambo hayo, basi tuyabadilishe. Baada ya kuwa zina iwe halali. Kama ukiniambia nikuoe, mimi hata sasa hivi niko tayari. Hiyo itakuwa sawa. Lakini usikubali kabisa katika mambo machafu. Mambo machafu mwisho wake unakuwa mbaya, Sheikh. Asilia mbali akhera, hata hapa duniani. Ukiwa mzinifu, Mungu anaweza kukupachika balaa linaitwa ukosefu kinga mwilini. Hatari balaa hilo kubwa, Sheikh. Ukosefu kinga mwilini. Unaweza kujistukia unapungua mwili tu. Mara unakohoa, kikohozi hakitoki chochote. Mara mapele, ukurutu, madonda, sijui balaa gani mwilini. Yale almuradi balaa. Sasa wewe unafikiri uwe na madonda, majipu, sijui maupele, maukurutu, unakohoa kila wakati, mara mwisho wa yote unaharisha. Haya, simama sasa uswali hiyo tahajjud japo rakaa mbili na kuharisha kwako. Wewe mtu mzima kuvalishwa nepi ndo mwake humo, Sheikh. Hatari. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi na vizazi vyetu. Watukufu wa Islam, tunawatangazia tu kwamba zile kanda za juzi na jana ziko hapo nje. Ziko kanda zile za maongezi yetu tulizungumza hapa juzi jana, na inshallah na ya leo itapatikana biidhnillah kesho. Kwa hiyo inshallah kanda ziko kule nje, mnunue watukufu wa Islam. Bora kusikiliza kanda za maneno ya Mungu kuliko kusikiliza kanda za yuko mmoja anaitwa Madilu System, kesha kwenda akhera naye. Unaona wale jamaa wa Kongo hatari wale miziki yao balaa Sheikh. Wale hata ukiwa shehe na kilemba chako unaweza kukitikisa, unaweza kujisahau. Wale wataalam katika mambo ya miziki, watu balaa sana wale Sheikh. Sasa Waislamu wengi kanda zao wale zimo ndani ya majumba ya Waislamu. Tuache kabisa tabia hii ya kuweka kanda za miziki katika majumba, zinaua moyo. Moyo unakuwa hauna tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Baraka ya tauhidi inaondoka, na vile vile katika nyumba kunaingia ushaitani, kunakuwa hakuna tauhidi katika nyumba. Bora kuweka kanda zinasoma Qur'ani au kanda zinatoa mawaidha au kanda zinataja taja habari za Mwenyezi Mungu na mitume yake. Hii ni bora zaidi, watukufu wa Islam. Msiache kabisa kununua kanda hizi. Kanda za mashehe mbalimbali, sio shehe wako tu. Nunua kanda za mashehe wote. Pengine shehe wako anaweza kuwa kuna jambo hajakwambia wewe, ukasikia kwa shehe mwingine. We kila shehe wa kwako tu, usichague shehe. Kila imamu wa kwako tu, usichague maimamu. Maana sisi tuna kasumba ya kuchagua watu. Usichague watu, watu wote wawe wa kwako tu. Viongozi wa dini wote wawe viongozi wako tu. Kama vile la nufarriqu baina ahadin min rusuli, kama vile ambavyo sisi hatumbagui mtume yoyote katika mitume wa Mungu, basi tusichague mashehe.
Labda au mashekhe wawe wanafundisha mambo ambayo hayamo katika kitabu na sunna, tunaweza kuwabagua. Lakini kama wanafundisha kitabu cha Qur'ani na sunna za Mtume, basi tusiwabague, tusilete chuki kwa ulama. Ulama ndo watu wa kheri, ndo ambao Mwenyezi Mungu ametubakishia badala ya mitume. Kwa haya niliyoyasema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe katika waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo nataka maswali matatu kweli, sio yazidi yani. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Shehe, mimi nauliza ile sala ya tasbihi iko kwa mwezi wa Ramadhani au kwa siku zote?
Swala zote za sunna ziko miezi yote tu Sheikh, isipokuwa mwezi wa Ramadhani ndio inakuwa thawabu zinaongezeka. Ndio maana unaona watu wanakusanya ibada nyingi mwezi wa Ramadhani. Unajua hata hawa watu wanaotoa zaka wajanja sana, wanatoa mwezi wa Ramadhani kwa sababu wanajua akitoa sadaka analipwa faradhi. Yaani ukitoa sadaka unalipwa kama umetoa zaka, na ukitoa zaka unalipwa mara 70 zaka. Maana ukifanya sunna unalipwa faradhi, ukifanya faradhi inageuka mara 70. Basi ndio maana unaona Waislamu wengi, sio tena, sio hapa kwetu tu, mpaka mji mtakatifu aliozaliwa Mtume Maka, Madina, mwezi wa Ramadhani wanatoa sana watu zaka na sadaka, toa sana zaka na sadaka. Kwa sababu gani? Wanajua thawabu zinaongezeka, unalipwa maradufu. Lakini wapi bwana, zaka yenyewe ndo wanatoa kwa mfumo wa sadaka. Inavyotakiwa milioni 1, 2, 3 mpaka milioni 5 mpaka milioni 10 umpe mtu mmoja tu. Ndio inavyotakiwa. Labda na yeye atauzauza machungwa, afu na yeye mwaka ujao na yeye anaweza kutoa japo sadaka. Sasa wewe unakwenda kumpa mtu shilingi 20,000, kenda kununua mchele siku 2 3 imeisha. Hiyo sio zaka, sadaka. Hata ukikasirika vumilia tu, sadaka hiyo. Naam Sheikh.
Sheikh Hilali, iko elimu naona imesisitizwa sana katika dini. Sasa hawa wanaowapa elimu kubwa sana watoto wao kuliko elimu ya akhera, vipi inakuwaje? Maanake wengi wako hivyo sasa hivi.
Hao wapungufu ni kweli
Kenda sehemu zote utakuta watu wako strong kwenye elimu dunia, wanaweza kuongea Kiingereza na kila kitu, watoto wadogo, lakini elimu hii ya akhera vipi inakuwaje?
kweli. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Fafanulia.
Ilmu ya kwanza si tuliofundishwa tunatakiwa tuwarithishe watoto wetu ilmu tauhid, ilmu ya kumjua Mungu. Ilmu ya kumjua Mungu ndo ilmu ya dini. Sasa leo sisi kila mmoja kwa sababu yale mafanikio ya ilmu ya sekula yanaonekana, mtu unamwona kawa bosi, kawa waziri, kawa mbunge, kawa mkuu wa wilaya, unamwona kabisa hapa duniani. Sasa hii ilmu ya dini inapuuzwa kwa sababu hii ina faida baada ya kufa. Mtu akifa huko ndo inapatikana salama. Sasa mtu anaona upuuzi. Sasa mnaona upuuzi, hatufi sisi. Si siku zote tunazika humu jamani? Basi wewe huna akili ufikiri wewe? Ujue umemzika mwenzio leo, kesho utazikwa na wewe au kesho kutwa. Wengapi humu tumesema, tumetoa mifano hapa, hata tukamtaja Mwalimu Nyerere, tukamtaja nani, Dr. Omar Ali Juma.
Nuruddin Shatiri.
Achilia mbali hao watu wa kheri, watu wa dini, tunataja watu wa siasa. Na alipozikwa Dr. Omar Ali Juma, mimi nilikuwa Pemba siku ile. Kwenu Pemba. Chake Chake nimeswali msikiti wa Miembeni. Mara nakuta maiti inaletwa ya Dr. Omar Ali Juma. Sikujaliwa tu kwenda mazikoni, lakini nilikuwa kule kule kwao Pemba. Yeye kwake pale pale Chake Chake kuna sehemu inaitwa Wawi Ditia. Nimefika kule kutoa mawaidha kote kule. Kenda kuzikwa kule. Haya, mtu mkubwa kama yule, makamu wa rais kafa ghafla.
Sasa wewe uogopi bwana? Kwa hiyo ndugu zangu, tujali sana elimu ya dini. Hata hii elimu ya sekula, elimu ya kidunia si mbaya. Maana mtu akisoma elimu ya dini, akisoma na elimu hii, anakuwa bosi wa uhakika, bosi mcha Mungu anakuwa. Sasa wewe unataka bila ucha Mungu shekhe? Ibalai ndo utakuwa sasa unaendesha mambo kwa ovyo ovyo. Idha usida al-amru au idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, mkilipeleka jambo kwa watu wasiohusika nalo, ngojeni saa ya kuangamia. Atakuwa hana huruma na raia kwa sababu hamjui Mungu. Atakuwa mwizi wakati mwingine, bosi mwizi, ataiba mali ya umma. Atakuwa bosi mwizi, maana hana tauhidi. Ndugu zangu, elimu ya dini ni muhimu kwa sababu inasababisha mtu kuwa na imani. Hata mtu akidondosha noti yake ya dola 100 anaokota, anamwambia mzee, pesa zako hizi. Lakini kama hana imani ya Mungu, anaiwekea unyayo, anangoja tu apotee yule kwenye macho yake, iwe kwake, kajihalalishia. Jazakallahu khairan. Swali lako zuri, we Mwarabu wa Pemba. Tayib Sheikh. We mzee unawapenda mahuru aini? Allah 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 Allah. Atapenda inshallah. Tutapata, tutawachukua sisi hapa. Wale tutawachukua sisi. Yaani we mfano, Mwenyezi Mungu atunusuru. Mfano mtu yeye si mcha Mungu, mkewe mcha Mungu. Umefahamu bwana? Siku ya kiyama yule bwana si anaingia peponi? Yaani bwana mcha Mungu, mke si mcha Mungu. Tufanye nani, mwanamke mcha Mungu, bwana si mcha Mungu. Hawawezi kuingia sehemu moja, au sio? Bwana anaingia motoni, mke anaingia wapi? Peponi. Sasa mimi hapa, labda hapa duniani nilikuwa na wake wanne, basi Mungu ananiongeza yule wa yule, yeye mwenyewe kaenda motoni, basi inabidi nimrithi yule. Umeelewa Sheikh? Umefahamu Sheikh? Da, yani tutavuta mizigo mingi tu yani. Maana wengi wanamuasi Mungu yule. Mwenyezi Mungu atujalie huko kufika tu huko peponi.
Alisema maswali matatu. Alisema swala moja ule ulizungumzia katika pointi yako kwamba hawa wanaopeleka wake zao Dubai, Bangkok, hilo swala lipo sahihi.
Biashara mwanamke wa Kiislamu si haramu, wala kufanya kazi si haramu, kwa sababu Mungu anasema lirijali nasibu mimma iktasabu walinisai nasibu mimma iktasabna wasalu llaha min fadli. Kwa hiyo kutafuta riziki mwanamke inajuzu kisheria, mwanaume inajuzu, lakini anatakiwa awe chini ya mwongozo, yani awe kwenye mwongozo wa dini, aende na mtu wa haramu yake, kama mwanawe wa kiume au kaka yake baba mmoja mmoja, yani yule mtu ambaye hawezi kumuoa yule ndo afatane naye, au mumewe aondoke naye. Sasa shaitani anawafundisha majibu ya kujibu hao. Ukiwaambia hivyo anasema basi hiyo tena itakuwa biashara tena, hiyo nauli tu peke yake msingi, basi bora usifanye kabisa. Yani wanaleta hoja almradi wahalalishe ule uchafu wanaofanya, yale maasi wanayoyafanya. Usikubali kabisa shekhe mkeo kufanya biashara namna hiyo, kwenda peke yake, bora uende naye bwana. Watakuchukulia watu wengine wabaya shekhe. Watu wengine anasikitika kwa mwanamke, utadhani anaomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Na wale wameumbiwa huruma shekhe. Kama vile anavyotoa ziwa lake mbele ya watu hata elfu, mwanawe akililia ziwa yeye analitoa tu, haoni aibu wala nini. Basi na mtu mwingine kama anasikitika kidhati kabisa, anamwonea huruma. Si watu wa kuaminika sana shekhe. Ndio maana Mtume akasema an-nisa'u naqisatu aqlin wa din, wanawake ni wapungufu wa akili na dini. Maneno ya Mtume hayo, sallu ala nabi. Kisha sema Mtume wa wanawake wapungufu wa akili na dini. Wamepungua akili na dini she. Mamako wewe, mamangu mimi, wamepungua akili na dini.
Bibi Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, unasema sisi tumepungua akili na dini tena? Akamwambia kwa nini? Akasema nyinyi mmepungua akili kwa sababu hamkubaliki ushahidi wenu katika mahakama za Kiislamu. Mwanamke mmoja hakubaliwi ushahidi mpaka wawe hawa. Mwanaume anakuwa mmoja, wao hawa. Ndio sawa na mtu huyo. Na vile vile mmepungua dini kwa sababu hamwezi kukamilisha mwezi mzima nyie kufunga Ramadhani au kuswali swala tano, hamwezi kukamilisha mwezi, lazima kuna siku zitawapita tu. Dini yenu imepungua. Mama Aisha pale ndo akakubali. Kwa hiyo wamepungua akili na dini inshallah.
Mpe favor huyo shekhe, mpe favor.
Naam Sharifu. Hiyo mada ndefu, isipokuwa kuhusu kutafsiri ndoto ziko ilmu haswa, kuna vitabu kabisa vinaonyesha ndoto fulani na maana fulani, ndoto fulani na maana fulani, tena wamenukuu kwa mujibu wa hadithi za Mtume. Na vile vile ndoto ni katika dalili ya uchamungu. Ukiwa mcha Mungu unaweza kuota ndoto ikawa kama unaambiwa kitu hasa. Unaweza kuota ndoto inakukataza jambo fulani usifanye. Unaweza kuota ndoto inakuamrisha jambo fulani ulifanye la kheri. Ndoto ni sehemu katika mambo ya kiucha Mungu. Ndio maana Mtume akasema asdaqukum ruya asdaqukum haditha, mkweli wenu wa ndoto ni mkweli wenu wa maneno. Ukiona mtu anaota ndoto inakuwa kweli, basi ujue msema kweli huyo. Na ukiona mtu anaota ndoto inakuwa ya uongo, basi ujue kazidisha uongo huyo. Ukiwa muongo sana, Mungu anaweza anakusalitishia mashaitani wanakuotesha ndoto za uongo. Unaweza kuota kichwa chako kimekatwa na kikimbiza, ukiamka kiko hapa hapa. Kwa sababu muongo, ndio maana Mungu anakuletea ndoto za uongo uongo. Kwa hiyo ilmu hiyo ipo shekhe, na hiyo ilmu ya kiganja ipo, lakini ilmu namna hiyo ni ilmu za nyota. Mtume kakataza, anasema kadhaba almunajjimuna walau sadaqu, wamesema uongo watu wa nyota japokuwa watakuwa wamesema kweli. Maana anaweza kukwambia vitu vikawa vya kweli, alafu wewe ukamfanya Mungu mtu yule. Kwa hiyo ilmu kama hizo kidogo kujiepusha mbali Muislamu ni muhimu sana. Ilmu za nyota Sheikh, tutakuja kuzieleza insha Allah taala siku yoyote tukipata wasaa. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أعطنا إيمانا كاملا وأمانا دائما وعقلا تاما وعلما نافعا وعملا صالحا وخلقا حسنا ورزقا واسعا، وأعطنا عزة وصحة وفرحة وراحة وقوة لعبادتك، وأعطنا معرفتك يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأسعد الله أوقاتكم.